Sma, vipi, unaonaje uamuzi wa Marekani?
Kwanza ni kinyume cha sheria za kimataifa. Hataki simply because makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako katika nchi yako, kuna sheria zimesainiwa kwamba members wanaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo walichokifanya ni uhuni, cha kwanza. Cha pili, Marekani ni bully, ni mtu ambaye tumeona hata India juzi kamwekea vikwazo kwa sababu ya kuendelea kununua mafuta ya Mrusi, na wakati mafuta Ulaya wanaendelea kununua yanapita Ukraine. Ukraine, unajua watu wasichokisema, analipwa kila mwezi kupitisha yale mafuta yanapopita kwake kwenda Ulaya na vitu vingine. Kwa hiyo ni bully, ni kinyume cha pili, tuwe wajanja sana. Hii issue ya kuitambua serikali ya Palestina ni zuga. Baada ya kuona kwamba political pressure imekuwa kubwa, wanatuzuga, wanatoa kwenye nani. Okay, ukishaitambua ndo nini? Okay, Ufaransa kaitambua, sio nani kaitambua, ndo ina kitu gani? Kwanza haijatambuliwa rasmi kuingia kwenye as full member wa Umoja wa Mataifa. Hiyo kidogo ingekuwa ina uzito, japokuwa haizuii Marekani na Israeli kufanya wanachokifanya. Cha kwanza. Cha pili, wanatupotezea muda. By the time huenda mambo haya yamefika, usishangae kwamba labda Gaza ikawa imeshakamatwa, West Bank ishakamatwa, kule Ramallah na kwengine. Kwa hiyo ni uhuni ambao upo, na nimalizia kwa kusema kwamba mfumo wa Umoja wa Mataifa umeshafeli. Tunahitaji mfumo mpya wa dunia, kwa sababu uliopo sasa hivi hakuna mtu mbabe anafanya anachokitaka. Tunaishi kwa sheria za kimataifa hazifuatwi. Nakumbuka waliotengeneza hizi sheria za Umoja wa Mataifa ni wale waliokuwa washindi kwenye baada ya vita vikuu vya dunia. Kwa hiyo wale washindi ndo wenye nguvu mpaka leo hii. Na nikiongeza tu level moja ya ziada ni kwamba huu mfumo unafanyiwa hivi makusudi ili kuvuruga, ili watu watake mfumo mpya, alafu kutakuja new world order. Kwa hiyo mimi ni
Okay, sawa.
Lakini pia nadhani ni suggest, nadhani suggestion hii nafikiria kwamba wao kuzuiwa kwenda Marekani haitakiwi iondoe ile haki yao ya ushiriki. Sasa hivi dunia imeendelea, wanaweza wakashiriki hata kupitia video. Kile ambacho wangeweza wakakiwakilisha basi wakakiwakilisha visually kupitia video.
Sawa. Sasa tuhame twende Thailand ambao mahakama ya katiba ya nchi hiyo Ijumaa hii imemwondoa madarakani waziri mkuu aliyesimamishwa Paetongtarn Shinawatra baada ya kumkuta na hatia ya kukiuka maadili ya uongozi kutokana na mazungumzo ya simu aliyoyafanya na waziri mkuu wa zamani wa Cambodia Hun Sen. Paetongtarn mwenye umri wa miaka 39 ambaye alikuwa waziri mkuu mdogo zaidi wa Thailand mwaka 2024 alishtakiwa kwa kudhoofisha maslahi ya taifa baada ya kumuita Hun Sen mjomba na kumkosoa kamanda mwandamizi wa jeshi la Thailand wakati wa mzozo wa mpakani. Mgogoro huo baadaye ulisababisha mapigano yaliyoua watu kadhaa na kuwalazimisha maelfu kukimbia makazi yao. Kwa kura 6-3, jopo la majaji 9 lilihitimisha kuwa Paetongtarn aliweka maslahi binafsi juu ya wajibu wa kitaifa, hali iliyopunguza imani ya wananchi kwa uongozi wake. Mahakama ilitangaza kuwa waziri wake umekomeshwa rasmi kuanzia sasa. Paetongtarn ambaye ni binti ya waziri mkuu wa zamani Thaksin Shinawatra sasa amekuwa kiongozi wa tano kuondolewa madarakani na mahakama tangu mwaka 2008 na wa pili ndani ya mwaka mmoja kufuatia kuondolewa kwa Srettha Thavisin mwaka 2024. Akizungumza baada ya hukumu, alisisitiza kuwa lengo lake lilikuwa ni kulinda amani. Nia yangu ilikuwa ni kwa ajili ya taifa, si kwa manufaa binafsi. Katika kipindi hiki sote lazima tushirikiane kwa ajili ya utulivu wa nchi. Hata hivyo, wachambuzi wameeleza uamuzi huu kama mfano mwingine wa udhaifu wa demokrasia, wakidai majaji wasiowekwa madarakani kwa kura wanatumika na mtandao wa kihafidhina unaotawala siasa za Thailand. Uamuzi huu ni pigo jingine kwa familia yenye ushawishi ya Shinawatra. Thaksin aliyeondolewa kwa mapinduzi ya kijeshi mwaka 2006 hivi karibuni alinusurika kifungo cha kukaidi ufalme, lakini bado anakabiliwa na kesi nyingine. Wakosoaji wanasema hukumu dhidi ya Paetongtarn ni sehemu ya juhudi za kuifuta familia ya Shinawatra katika medani za kisiasa. Sma, unamuona huyu binti miaka 39, alafu mashallah amejaliwa mzuri sana.
Mrembo kweli kweli.
Yes. Umeongelea hapo kuhusu swala la uwajibikaji na vitu kama hivyo. Of course kinachoendelea kule tunakiona, Hakituathiri sisi, lakini tunaangalia sisi, tunaakisi kwetu. Lau kungekuwa kuna uwajibikaji katika nchi zetu za Kiafrika, nadhani tungekuwa kwenye nafasi bora zaidi, ukizingatia kwamba sisi tuna rasilimali zaidi, Mungu ametubariki zaidi, tuna vitu vingi zaidi, hata afya zetu za Afrika ziko imara zaidi kuliko wenzetu. Kwa hiyo Mungu atujalie, huenda siku za mbeleni na sisi tukawa tuna uwajibikaji katika nchi zetu za Kiafrika.
Na kama umeona kwamba tangia 2008 wameshaondolewa kama viongozi watano. Ukicheza unaondolewa, hakuna kubembelezana hapa.
Yani tena hapo ulivyoanza, kwa sababu gani ya kukiuka maadili?
Maadili. Yeah.
Yani wenzetu wana mifumo ambayo inawezesha uwajibikaji. Juzi nilikuwa nasoma historia na nikasema nikipata nafasi nitaiandaa, ya alikuwa muasisi wa sio Malaysia, waliofukuzwa kutoka Malaysia, Singapore.
Singapore.
Singapore ni nchi ambayo haina rasilimali zozote, raw material, haina dhahabu, haina mafuta, haina chochote, na walifukuzwa kutoka Malaysia. Walitegemewa kufeli, lakini walikuwa na kiongozi alikuwa na maono, walikuwa na kiongozi ana msimamo. Sasa hivi Singapore ni moja ya nchi ambayo yenye uchumi bora zaidi, wana elimu nzuri zaidi, internet ya kasi zaidi duniani iko Singapore, na wana vitu vingine vikubwa vingi kiuchumi, maisha yao ni bora sana. Hata kuna movie moja maarufu na Crazy Rich Asians, ni wa Singapore wale ambao wana real estate crazy, simply because wana kiongozi ambaye ana maono. Na kuna makala ambayo yapo, nishai kuyatoa SNS, pia nimepost juzi kwenye YouTube channel yangu. Je, demokrasia ni mfumo sahihi? Nikaongelea aina za viongozi, miongozo, alafu nikamalizia kwa kiongozi. Mkiwa na kiongozi sahihi, mtegemee mtatoboa. Kwa hiyo huyu kwa kukiuka tu maadili, na umeshasema watano ameshapigwa panga. Kwa hiyo tunakuja kureflect huku kwetu, tunakuja kujiona tuna safari ndefu sana. Alafu nilichokiona mimi nilivyoenda Urusi na jinsi walivyo na mifumo yao na wananchi jinsi wanavyofuata sheria ni kwa sababu ya mfumo. Kwa hiyo tuombe Mungu, huenda na sisi Mungu akaja akatubariki tukawa tuna kitu ambacho kama hicho.
Umesikia wachambuzi wanasema Ali kwamba pengine Shinawatra the dynasty inatakiwa iondolewe kabisa.
Yes, kwanza kwa